Yes, habari. Niko Sinza na kilichonileta Sinza si kingine bali ni nyumba inayouzwa, ipo maeneo Sinza Mori. Nadhani wengi mnafahamu hoteli ya Wanyama Hotel, sawa eh? Opposite na Wanyama Hotel, mtaa kwanza tu wa pili ndio nyumba yetu inapouzwa. So unachokiona hapa ni mtaa. This is neighborhood. Unaona eh? Huu ni mtaa. Unaona eh? Hii ni Sinza Mori. Na hiki unachokiona hapa ndio nyumba yetu ambayo inauzwa. Huu ni muonekano wake wa nje. Kwa nje kuna kama ofisi fulani hivi kwa matumizi ya ofisi, lakini ndani ndio nyumba yenyewe kubwa. In details ni nyumba ambayo ina kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400. Kiwanja ndani yake kina nyumba ambayo ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kina vyumba vitatu, kimoja ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko, ina store pia. Nyumba ni nyumba ya kizamani, unaweza ukaamua maybe we renovate ama unaweza ukaamua ukavunja. Wale ndio sababu ni wawekezaji ambao unanunua Sinza, unavunja, unajenga apartment, unajenga ofisi, unajenga hoteli, chochote ambacho unataka kufanya wewe kinafanyika hapa. Kama unavyojua location ni Sinza. This is our house. Let's go. Naona bwana. Bana, unaona nisema hapa kwa nje kuna kama ofisi, unaweza ukaamua mwenyewe ukaja ukafanya chochote unachotaka wewe, aidha ofisi ukaja ukavunja, hiyo ni wewe. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 400. Umeona? Kwa from there hebu onyesha kule kidogo kwa ilipotokea. Mnapoona zile lights pale, hapo ndo hadi hapa. Hiki ndo kwa mbele, muonekano wa mbele wa kiwanja chetu ama muonekano wa nje ulivyo. Karibu. Ingia ndani. Yes, ingia. Ingia. Yes. Kiingia, hii ndo nyumba yenyewe. Nimesema ni nyumba ambayo ni nyumba kidogo ya kizamani ambayo unaweza ukaamua mwenyewe ukairenovate kama nilivyosema, ama ukaivunja ukajenga apartment za ghorofa kwenda juu, chini ukaweka parking underground. Kama mita 400 kwa Sinza mnaofahamu ni kiwanja kikubwa sana. Wengi mmekuwa mkijiuliza bana, oh Sinza nini nini bana. Mzigo huu hapa upo opposite kabisa na hoteli ya Wanyama Hotel. Ukiwa hapa unaweza ukawa unaona jengo la Wanyama Hotel lile pale. Umeona eh? Lile pale. Jengo la Wanyama Hotel ni lile pale, nadhani mmeliona. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni potential kwa biashara ya apartments za kupangisha, hoteli, chochote ambacho kibiashara kinakaa hapa. Na hii ndio nyumba yetu ambayo ina vyumba vitatu nilosema, kimoja master, dining, sebule, jiko kama unavyoona. This is a outside room. Eneo ni kubwa pia. Yaani square mita 400 ni eneo ambalo ni kubwa, si kwamba ni eneo dogo au la, ni eneo kubwa kubwa kubwa. Kingine ama nataka nisahau. Bana, nyumba ina hati na nyumba haina mgogoro na wala sio mirathi. Mwenyewe anapumua kama wewe unayeview tangazo hili. Hati iko mkononi, haiko benki. Bei nimwandikia chini hapo kwenye caption. Kama nionyeshe kidogo. Umeona? Yes. Umeona? Njoo njoo njoo. Alafu geuka hivi tena, simama hapo hapo. Unaona huko? Naenda hadi mwisho pale ili waone. Umeona ambapo nipo mimi. Wengi nataka mjue ukubwa wa square mita 400. Sasa kiwanja hakijaishia hapa tu. Umeelewa? Wewe unaniona huku ili ujue hapo videographer yuko Mike Digital yuko mwisho kabisa wa ukuta, mimi naenda kusimama hapa. Kwa maana yake unaniona nipo huku. Kwa hiyo ni nyumba ambayo unaweza ukajenga apartments zako, umeona? Ukajenga apartment na ukapata parking kabisa vizuri kabisa. Umeona? This wewe unaonyesha upande wa kuja hivi. Yeah, hii ni mbele entrance ya kuingia huko. Hii nimesema mbele ni hii nao ipo ndani ya kiwanja. Hii ofisi ambayo ipo mbele ipo ndani ya kiwanja. Umeona eh? Napita huko. Huko napitiza uani. Umeona bana? Yes. Yaani natembea simalizi tu. Muone jinsi square mita 400 ilivyokuwa kubwa. Hapo ni Sinza, imagine. Umeona bana? Njoo bana. Chukue hichi kitu kiweze kukufaa kwenye uwekezaji wako. Jenga dude lako moja la ajabu, ma apartment manini, kinyamwezi kabisa, au sio bana? Umeona eh? This. 0718 93 64 16, tupigie simu. DalaliMwanamke anahitaji hiyo nyumba ya Sinza, nahitaji nifanye uwekezaji mkubwa mkubwa niweze kuwa kwenye njia moja ya kumsaidia mama Kizimkazi. Asanteni sana.